Ukijaribu kuangalia tabia za mwilini imewekwa pamoja na uasherati, yaani hutaona uzinifu hapa, bali utaona kwamba wameweka uasherati kwamba yaani fungu ni moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini inaonekana kwamba kuna watu wenye wanaenda kanisani lakini bado nguvu hizo zinawafuatilia. Labda huenda kwamba kuna connection ya damu ndani yako inayokusukuma kutenda mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao kwa nyumbani babu yake alioa mabibi 10, babake ako na watatu. Haleluya.
Amen.
Hizo huwa ni nguvu ambazo zinakuvuta huko. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu unavyopaswa kutenda ili kujitoa katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ndizo tabia za mwilini. Umeokoka lakini bado hizo nguvu zinakusukuma ufanye hayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakaa msafi. Haleluya.
Amen.
Mimi ni msafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaongelea kuhusu uchafu.
Amen.
Mimi ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. Chafuka.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema katika maandiko matakatifu, ole wenu ninyi walimu na Mafarisayo, maana mnaosha kikombe nje, lakini ndani kimejaa sumu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Unaweza kuwa nje na kuona mtumishi lakini ndani kumechafuka.
Kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naambiwa safisha kikombe ndani, nje kitatakata.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama ndani imetakata, hata nje kunakuwa kusafi.
Kabisa. Haswa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nanga nanga ya kuyu.
Kabisa.
Nanga nanga ya kuyu.
Kabisa.
Nanga nanga ya kuyu. Ndani ni nini? Haleluya.
Amina. Amina.
Nanga nanga ya kuyu. Ndani ni mabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaonekana nje unang'ara, ndani ni nini umebeba?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tabia za mwilini,
Amina.
ufisadi uko tamu sana. Ufisadi uko tamu sana. Ufisadi uko tamu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani umeona kitu kizuri, yaani mpaka uko na ushuhuda, lakini unajua shika 500 hii usiongee, tulia hivyo hivyo. Haleluya. Na ukifikiria nyumbani watoto tena wamelala njaa, 500 ni aje?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeingia kwenye kapu la ufisadi. Haleluya.
Amen.
Unajipata umeingia kwenye kapu la ufisadi. Jambo hili linatendeka ili uonekane ya kwamba je, una uwezo wa kuweka tumaini lako kwa Mungu. Haleluya. Ya kwamba hata kama watoto tena walilala njaa, una matumaini ya kwamba Mungu atafungua milango na njia kupitia njia safi ya kwamba utapata kitu cha kulisha watoto, ama ni kupitia ufisadi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ya sanamu, Mungu anachukia. Wangapi wanaabudu sanamu? Hakuna. Hakuna. Nasema hakuna. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani sanamu ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sanamu unasema ni kitu kilichochongwa tu kwamba wewe kiko pale mbele alafu unakiinamia vipi? Ah ah.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Hata simu yako inaweza kuwa sanamu. Simu yako ikikubali ukose kumtafuta Mungu, imekuwa sanamu.
Kabisa. Kabisa. Mm.
Kama simu yako inakubali unakosa kumwabudu Mungu, imekuwa sanamu mbele yako.
Kabisa.
Kama simu yako inakubali unashindwa kusoma neno la Mungu, imekuwa sanamu mbele yako.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
TV kwako nyumbani kuna kipindi ya kiruki, lakini neno la Mungu umemaliza wiki nzima uisome.
Kabisa.
Nataka uone sanamu kwa nyumba yako ndio usiabudu. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vimesimama mbele yetu, tunakosa kutambua ukweli, tunasema